Assalamu alaikum. Hi guys, karibuni tena Hadija's Kitchen. Kama ni mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo jikoni nitaenda kuwaletea mapishi ya omena, na hii recipe imefanywa na mume wangu. Natumai mtaipenda na mtaijaribu. Na mahitaji yake aliyotumia, ametumia carrot moja, ametumia bofu moja au pilipili hoho, kitunguu maji kimoja na tomato mbili alizo grate na omena kiasi. Alafu hapa tuko na paprika na kitunguu saumu tembe mbili amezigrate na uwatu ama fenugreek. Chukua sufuria yako, bandika maji. Hakikisha maji hayatokoti sana, yanachemka. Alafu unaweka wale omena wako wa kiasi. Nasema wa kiasi kwa sababu sijui ni kiasi gani alichotumia, manake ni kama alinunua kilo moja akatumia mara tatu. Osha omena wako kama anavyofanya hapo, na hakikisha baada ya kuchuja maji ya kwanza utaweka tena kwa maji ya pili na maji ya tatu. Kufanya hivyo inasaidia kutoa mchanga wowote ambao uko katika dagaa wetu ama kwenye omena wetu. Kama unaweza kuchuja na mkono utafanya, na kama hauwezi utatumia kichujo. Muhimu kioshe tu vizuri baadaye. Na yeye amefanya hivi kwa sababu hayo maji hayakuwa baridi, yalikuwa na moto moto ama uvuguvugu. Chukua pani yako, bandika au sufuria yako, weka mafuta, lakini hakikisha unaweka mafuta baada ya pani yako kushika moto vizuri. Na hakikisha moto wako ni wa kiasi, usiwe mkali sana. Sasa kama mnavyoona, anatandaza mafuta yake ili asiwe mahali pamoja au sehemu moja. Ataweka vitunguu vyake, na kwa kitunguu alitumia kimoja cha kiasi, hakutumia kikubwa, alitumia kidogo. Na pia mtaniwia radhi sana, niko na mafua, yani sijisikii vizuri, lakini alhamdulillah I'm okay. Baada ya kuona vitunguu vyako vimeanza kugeuka rangi, hakikisha unaweka vitunguu saumu vyako vile ulivyo grate. Kama unapenda kuponda pia ponda. Vitunguu nimesema ametumia viwili, aka grate pieces mbili, sorry. Takoroga vizuri, manake kitunguu saumu huwa kiko na uharaka sana, yani kuungua. Baada ya hapo ameweka tomato zake alizo grate. Nimesema tomato si lazima, unaweza kuzikata ndogo ndogo ama pia unaweza kuziblend.
Waja twende, bye. Bye.
Sasa hapo ataweka paprika yake ama ameweka paprika na fenugreek. Na fenugreek nimesema inasaidia sana kwa mambo ya tumbo, kwa hivyo kama uko nayo ni bora uwe ukitumia kwa mapishi yako. Paprika pia ni si lazima kama hauna, lakini huwa inaleta rangi nzuri na ladha nzuri pia.
japo usiweke nyingi.
Naweka tomato hizo. Twende bye. Bye.
Sasa weka wale omena wako uliowaosha vizuri, yeye ameweka. Na hakikisha hauweki na maji, unaweka walivyo wakavu. Changanya vizuri omena na mchanganyiko wako. Wenzetu wa Tanzania wanaita dagaa. Hapo ameweka maji kikombe kasorobo, si lazima uweke maji mingi sana, manake hawa hatutaki wawe na maji, tunaweka maji ili waweze kuiva tu kiasi.
Acha mama.
Changanya kama unavyomuona hapo anafanya. Sasa ameweka karoti yake na ameweka boga lake. Yeye anapenda sana karoti zake zikikuwa crunchy.
Ngoja mama. Mama. Wait. Shika saa.
Kama mnavyoona inatokota hapo, ni bora ukafinika alafu ukafungua kiasi. Ameweka chumvi kijiko cha chai. Ukishamaliza kuweka kila kitu, utafinika uache kidogo, ukifungua huku ukiangalia maji yako ni vipi yamepungua ama. Na kama una spices mwenyewe maybe huwa unapenda kuweka, unaweza kuweka. Na kwa upande wetu ama kwa upande wake hakutumia Royco ama Royco cubes kwa sababu huwa hapendi sana ama hapendelei sana. Kwa hivyo kama uko na fursa ya kupata Royco cubes ama maji ama Royco tu ya kawaida unaweza kuweka. Yeye amefanya hivyo alafu akafinika. Na samahanini sana mwingine, yani msameheni, manake hakuonesha namna ya kufinika. Kama mnavyoona omena wetu hao ni kama wako tayari. Kama uko na ndimu pia unaweza kuweka, kama unapenda, kama haupendi si lazima, unaweza kuweka ndimu, pilipili mbichi, kulingana na wewe mwenyewe vile unapenda ama vile unaona. Usiwaache wakuwe na maji mingi sana, na pia usiwaache wakuwe na maji kidogo, yani waache wakavu kama mnavyoona kwenye video. Hapo sasa ashazima. Asanteni sana kwa kuangalia video yake. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Pia vile vile usisahau kubofya kengele hapo kando ili wa kwanza kuona video yangu yoyote nayopost. Na pia naomba kujua amepika vizuri au ni vipi ili aweze kujitahidi katika mapishi yake. Thank you so much for your support. Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Be blessed. Bye bye.